Wametokea booster kwelikweli. Nadhani katika kikosi ambacho kimeanza wachezaji wa Kitanzania alikuwa si ni mmoja si wawili, waliobakia wote ni wachezaji kutokea nje ya nchi. Unafahamu hao wachezaji wa kutokea Afrika Magharibi wakija katika mataifa kama haya ambayo income ya mpira ni nzuri zaidi, wao wanajitoa zaidi. Kile kitu ambacho kimetokea, wachezaji wameperform kwa kiwango kizuri na mwisho wa siku wameweza kutufunga mabao 4 na hili limeisha sasa. Tunahamisha nguvu, tunahamisha malengo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji.
Tangu KMC imepanda ligi kuu NBC haijawahi kupata matokeo mazuri mbele ya Simba. Mnakiri kuwa wateja wao
Sasa kama ni kweli naweza nikakataa isiwe tusiwe wateja. Ni kweli si wateja kama tumecheza michezo 12 hatujawahi kushinda, it's obvious sisi ni wateja, lakini nadhani ni mpira wa miguu kama nilivyosema awali. Lakini tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tuna mechi dhidi ya Simba nyingine. Hii ni mechi ya kwanza. Kuna mechi nyingine ambao watakuja katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunaamini tunakuja kupush kuweza kufuta huo uteja ambao tuko nao dhidi ya Simba. Hata Namungo nadhani tangia tulivyoenda daraja tulikuwa hajawahi kuwafunga. Lakini this season tumewafunga. Kwa hiyo inawezekana hata Simba kwenye second round tukawafunga. Kwa hiyo msubirie mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Mimi nadhani ya maneno ambayo naongea yanaweza kubadilika. Mkaja hapa mkanioji tukiwa tumeshinda, sio tena kupoteza.
ukiwa home?
Nikiwa home leo amenifunga nyumbani. Lakini kitu ambacho kimeniuma zaidi ni mpangaji kuwa mjeuri. Mpangaji anatakiwa aongezewe kodi. Kwa hiki ambacho anatufanyia baba mwenye nyumba wake, anatakiwa aongezewe kodi ile milioni 6 vitu tufanye kama milioni 10.
Kodi.
Wenyewe mnasemaje?
Wewe ndio tuambie sasa, mnaongeza?
Of course vitu muongezee kodi. Ametudhalilisha kweli kweli nyumbani kwetu. Yaani sasa mpangaji amekulipa kodi 20,000 alafu anatumia umeme, anawasha friji, anawasha rice cooker, anawasha nini nini, anapika mayai alafu imeniuma kweli kweli.
Anapika na mayai kila siku na akupi.
Na akupi. Yaani sasa kama mpangaji anapika biriani alafu kule unapika dagaa. Inauma kweli kweli. Kwa hiyo kwanza nashukuru tumemaliza. Uzuri ya mchezaji ambaye ameumia mmoja, Lanso, nadhani tunasubiria ripoti ya daktari tuone kama injury yake inaweza ikawa ni kubwa, lakini naamini itakuwa ni injury ya kawaida. Yote kwa yote nadhani next game mtakuja hapa mkiwa mnanioji nimeshinda, sio kufungwa tena.
Umezungumza kuhusu factor ya wachezaji wa kigeni kuwa wengi upande wa Simba. KMC pia mnao wachezaji wa kigeni baadhi. Inaweza idadi isifikie kama ambao Simba walikuwa nao, lakini nyie mnao na pia wamecheza mchezo wa leo. Unafikiri hiyo inaweza kuwa sababu yenyewe kuangusha alama tatu ama ni quality?
Everton wana wachezaji wengi wa kigeni, Manchester wana wachezaji wengi wa kigeni, Manchester City wana wachezaji wengi wa kigeni. Lakini Manchester City wanafanya vizuri kwa sababu wachezaji wa kigeni ambao wako nao wana ubora wa juu, daraja la juu kidogo kulinganisha na Everton na Bournemouth. That is a simple fact. Eh?
Okay. Umemaliza. Pole lakini.
Nashukuru.
Nyumbani mbali.
Nyumbani mbaya. Hamwezi kunisaidia kunibeba.
Labda nauli, tuchange nauli.
Mchange nauli. Asanteni bwana, tusubirie tukutane mchezo unaokuja dhidi ya, nadhani nitarudi nyumbani tena dhidi ya Tabora, baadaye Mashujaa na Pamba. Mtafurahi.
Msemaji, kwa kumaliza, game ngumu mbele ya bingwa mtetezi, ulikaza ukafungwa 1-0. Leo dhidi ya mshindi wa tatu unakung'utwa 4. Kimahesabu hii ikoje na kimkakati kwako wewe, yani unaonaje?
Simba amemfunga Yanga, amemfunga Simba, Simba amemfunga Azam, Azam amedraw na Pamba, Pamba amemfunga Fountain. That is the football. Yani sio kwamba ni lazima huyu alimfunga huyu lazima amfunge yule na yule alimfunga huyu lazima amfunge yule. No, football iko hivyo kwamba unaweza kufungwa na timu A lakini timu B ukafanyaje? Ukaifunga. Si kufungwa na Simba goli 4 na kufungwa na Yanga goli 1 haimaanishi kwamba leo tulikuwa wadhaifu sana. No, Simba walikuwa bora, walitengeneza nafasi nyingi kuliko sisi, walitulazimisha kufanya makosa mengi katika eneo letu la mwisho, na kama umeona tuliconcede na penalty wakafunga bao. Kipindi cha pili wakatupa pressure tena tuka concede mabao mawili. Kwa hiyo hiyo factor ya kusema kwamba ulifungwa na huyu si hivi kwenye mpira haiwezi, sio kitu ambacho tunakichukua kama fact. Tunakichukua ni namna ambavyo umeapproach mchezo, umeenda umefungwa. Kibaya zaidi tumefungwa nyingi. Yaani najua hizi story zimekuwa nyingi kwa sababu tumefungwa nyingi. Lakini kiuhalisia tumepoteza mchezo dhidi ya Simba ambao walikuwa bora kuliko sisi katika dakika 90 za ndani ya uwanja.
Neno la mwisho kwa sisi mashabiki wa KMC.
Nyinyi mashabiki, jezi zimekuja. Mashabiki wa KMC, jezi zimekuja, tunaomba tusije.
Timu inapokwenda mobile naye yuko anajua nini afanye. Mbali na kwamba kuna mistake ambazo zipo kwa upande wake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuofa tofauti na Prince Mpumelelo Dube ambaye nimeanza kuona watu wakaanza kujipa matumaini kwamba kuna mtu ambaye hajafunga goli mwaka mzima, sawa, lakini performance ya mchezaji ikoje? Si ndio? Kuna mchezaji afunga goli mwaka mzima, lakini je, performance ya timu ikoje? Maana mtu ambaye unamsema hajafunga goli mwaka mzima, unapokutana naye wewe unamweka ulinzi mkubwa sana kuliko watu wako.
Chuma cha Mjerumani, tuzungumzie dakika 45 za Simba, yani ile Simba dakika 45 za kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili.
Yeah.
Unaionaje?
Of course imekuwa ni bora katika maeneo yote. Kipindi cha kwanza tumeshuhudia magoli na kipindi cha pili pia tumeshuhudia magoli. Kwa hiyo nitakuwa ni mtu wa tofauti sana kusema kama Simba first half imecheza hovyo, second half imecheza vizuri. Hapana. Simba imecheza bora katika maeneo yote na ni kwa sababu ya KMC imeingia kwenye mfumo wa Simba, ikawa haina kitu cha kufanya. Kuna wakati ni aheri tuheshimu ubora wa opponent, sawa, au ubora wa timu ambayo imeshinda. Hapana, magoli ambayo ukiangalia ambayo yametengenezwa sio ngonga mwana, goli linatengenezwa mpaka na kwenda kufungwa. Unaanzaje kusema timu imecheza vibaya? Hapana, na hii ni assignment kubwa sana kwa Young Africans ambao wanakwenda kukutana na Tabora. Moja kati ya kitu ambacho kinachowaumiza viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga na mpaka wachezaji, kwa nini wanapata ushindi kiduchu? Nilisema kocha Miguel Gamondi ili arejee kwenye furaha yake acheze na zero striker, kwa sababu ukiangalia mipango yote ya ushambuliaji inakwenda kufa kwa Stephane Aziz Ki ambaye anaonekana bado anacheza kwa staili ya msimu uliopita kwamba yeye ni mshambuliaji wa mwisho. Wakati huo kuna mtu either Dube au Jean Baleke. Sasa ili timu iwe bora zaidi ni aeli arudi nyuma alikotoka, arudi nyuma alikotoka, huenda akapata wakati mzuri zaidi, lakini vinginevyo kimoko timu itaendelea.
Chuma cha Mjerumani, tuzungumzie kiufundi sasa. Kocha Fadlu Davids, unaiona Simba ya aina gani kwenye mechi zijazo?
Of course kwa sababu Simba inapikwa na inakwenda katika dirisha dogo, kuna haja ya kuweza kufanya maboresho kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu leo na mtu kama Shomari Kapombe ambaye amekuwa na ubora, lakini je, mbadala wa Shomari Kapombe ni nani? Hauna. Kelvin Kijili bado ni mchezaji wa kawaida sana ambaye hana ubavu wa kumpa challenge Shomari Kapombe mpaka dakika hii kwa ubora mkubwa aliokuwa nao. Sawa, lakini pia ukiangalia katika upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye unamwona amekuwa na ubora, lakini rasmi tumeanza kuiona backup sasa ya Augustine Noma ambaye ameanza kuwa na ubora. Na niwaambie tu ule ukweli, huko kambini soksi, viatu vya Augustine Noma vilindwe, vinginevyo hapa itakuja kutokea enka ambayo muijui. Na waambie ni kweli, enka itakuja kutokea ambazo nyinyi hamzifahamu. Augustine Noma vifaa vyake vya michezo vilindwe. Unabisha zembea.
Leo amekiwasha kweli kweli.
Na sio leo tu, kichwa zako ni mechi ya Mashujaa, lakini pia hata akipewa time kidogo naona kuna kitu ambacho anacho, lakini shida ni time. Leo kocha amemwamini, si ndio? Kwenye mechi ya Mashujaa amemwamini, amefanya kitu ambacho ni bora, si ndio? Mchezaji ambaye amefanya kitu bora, mwambie amefanya kitu bora, aongeze juhudi zaidi. Ndio maana nikasema kwa Shomari Kapombe bado Simba amekosa backup sahihi. Yaani akiumia Kapombe au ametoka Kapombe anacheza nani? Na mbadala wa Kapombe atoke nje ya nchi, sio Tanzania. Nakwambia ni ukweli. Yaani mbadala wa Kapombe atoke nje, sio Tanzania. Tanzania hii beki namba 2 hatuna.
Unamuonaje Rahim Shomari? Rahim Shomari.
Rahim Shomari aende kwa backup ya nani?
Shomari Kapombe.
Ah, hakuna. Kwa sababu Shomari Kapombe anakofa na exposure na experience.
Shomari Kapombe umri unaenda, lakini Rahim si bado mdogo.
Sambamba na hayo, exposure yake ni kubwa kuliko beki yoyote mzawa. Unabisha we mtie pale. Mimi sina kuelekeza la kweli, nakwambia tena, beki namba 2 nchi mwenye exposure ya kumzidi Kapombe hayupo. Kapombe inabidi apate challenge ya mtu ambaye ametoka nje ya Tanzania, tena ambaye amecheza michuano ya kafu. Mpira si science. Wewe danganya mleto wa kawaida naondoka. Sasa amekuja Duchu pale. Duchu kafanya nini? Sina kwambia, wewe mtoe beki yote mzawa sasa hivi mpeleke Simba namba 2, namba ana. Kwa sababu gani? Experience na exposure. Mpira ni science, yule mletee backup kutoka juu, aje alete challenge ya maana. Vinginevyo hamna kitu. Ukweli ndio huo, utaki ndio ambao tumeyaona.